Ili angalau wapate taafifu. Kuna wanaoitwa matapeli, kuna wanaoitwa kila aina ya jina kutokana na yule anayewatizama inampelekea alimuhudumia au hakumuhudumia au kasikia nini, kutokana na jinsi alivyo. Ndio inakuja kuingia pale, mwanadamu ni jinsia. Ulivyo leo hautokuwa kesho, unavyoishi leo hautoishi kesho hivyo. Kwa hiyo ni vyema ukajua unachofanya na ukafanya unachojua kuliko kuingia kwenye kundi la watu wanaoropoka pasipokuwa na sababu yoyote ya msingi. Najaribu kukuwacha wazi ili uone wapi tunatakiwa kwenda. Kama unafatana na mimi vizuri sana kupitia YouTube na mitandao mingine ya kijamii. Nimekuwa ni mtu nikipata fursa ya dakika chache huzungumza machache kuonesha msaada wangu, jitihada zangu kwa watu ambao wamekutana na changamoto ya maradhi au wamekutana na changamoto ya mistari miwili. Nilitafakari kwa kina. Kuna mtu ana watoto wanne. Kipato chake hakiwezi kikawasomesha watoto wake. Kipato chake hakiwezi kukidhi mahitaji yote ya watoto wake. Na ni watoto wake. Watoto wanaona picha ya maisha ya baba yake, ya maisha ya familia yake, anatafuta ni namna gani afanye ili aweze kuwa ni msaada wa maisha yake, lakini ni msaada wa maisha ya wazazi wake ndani ya safari ya maisha yake. Itakapotokea akashindwa kudhibiti hisia zake kutokana na safari ya jicho kumwadaa, akaanza mahusiano na mtu ambaye hajui historia yake, ukoo wake, tabia zake, anaweza kupata madhara makubwa zaidi, na akajitahidi kukabiliana na madhara hayo, na anaweza akafanikiwa na anaweza asifanikiwe. Anaweza akawa hakupata maradhi, lakini akapata kashfa kwa sababu hakufanya tafiti ya kutosha kutokana na yule ambaye anakwenda naye au anaanza mahusiano naye, uwezo wake, uelewa wake, uchujaji wake. Haya yote yanahitaji taaluma au kuelimishwa au kufahamishwa au kuuliza kwa watu wenye kujua kama ujuzi wako ni mdogo, kwa watu wenye ufahamu mpana zaidi kama ufahamu wako ni mdogo, ili uweze kuona unawezaje kwenda salama kwenye safari yako ya maisha na kuondokana na changamoto za maradhi ambazo zinaweza zikajitokeza kwenye safari yako ya maisha. Ndiyo maana kwa makusudi kabisa tukaweza kuja na suluhisho au kuja na mtazamo au kutengeneza barabara ambayo watu wengi hawajaitengeneza takriban miaka 40 iliyopita. Ukichunguza watu wengi waliojitangaza au waliozungumza wanaleta msaada kwa watu wa VVU, walikuwa hawajaeleza kwa kina ni kitu gani kinachokuwa ndani ya damu kinanaswa kwenye kipimo na ni namna gani ufanye ili ukiondoe kitu hicho ili kisiandike mistari miwili, kiandike mstari mmoja. Ukiandika mstari mmoja umeleta furaha na safari mpya ya maisha au chachu mpya ya maisha kwa watu ambao wamepoteza matumaini ya safari yao ya maisha kwa sababu ya kutokufahamu au kwa sababu ya mazingira wanaoishi au changamoto za maisha zinawapelekea kujikuta wananasa kwenye sehemu ambayo hawakutarajia, na inawalazimu sasa waanze kuhangaika kutafuta ufumbuzi wa changamoto katika safari yao ya maisha. Ndo alipoingia T.R.Msigwa akaona ni vyema kuondoa magonjwa yote yanayokuja katika mwili baada ya kinga kupoteza uasilia, kuyaondoa yote.
Miguu kuwaka moto, ganzi, mwili kuishiwa kilo, yani kilo kupungua, magonjwa ya mara kwa mara, kwa lugha iliyozoeleka magonjwa nyemelezi. Haya yote yanaondoka, na lazima ufahamu watu wamegawanyika makundi manne. Kuna mtu ni rahisi kupata mafanikio,